Hivi shangazi, unataka nini? Vitu navyofanya misiamini, mbona aibu naiona mimi.
Mwanangu, ulikuwa wapi mamangu? Ulienda wapi? Sina kuuliza wewe mwanangu. Haya, mdogo jeuri, mkubwa jeuri. Yaani nakuuliza ulikuwa wapi? Majibu hauna. Sasa subiri, ngoja nifanye kazi zangu kwanza, ndo utanitambua. Kila mtoto huyu hivyo, wewe hivyo. Yaani acha.
Shoga,
Niambie shoga.
naona sasa kidogo unaanza kuzoea zoea, ushaanza kuchangamka.
Kweli sisi akifo wewe.
Na inabidi ndo uwe hivyo shoga yangu, maana ukijikuta wewe piskali utaisha vibaya hapo mwendo ule ule, leo kwa Blaki, kesho kwa Mogadishu. Wewe ukienda kwa Blaki, mimi naenda kwa Mogadishu. Ukijikuta wewe piskali utaangamia vibaya.
Shoga yangu mimi nikajua ndo nimemaliza, kumbe ngoma inaendelea.
Sasa utakaishia hapa hapa, una wazimu we. Ngoma inaendelea.
Shoga yangu, lakini yote tisa. Black ni tamu. Umeelewa shoga?
Mtamwe. Sawa, ila sawa, twende, nitakujulisha mengine.
Twende huko.
Karije vipi?
Yaani
Mbona tuelewe?
Nyinyi kula kateni.
Ah, mambo gani sasa?
Kuwa hapo wewe vipi?
Wewe si mke wangu wewe.
Wewe tulia, mtoka kutoka. Yaani tufanye tuna taira.
Ah.
Wewe vipi?
Bwana, chini mambo hayo sasa.
Leo lazima katukubaki. Yaani unapokuja kutunyanyasa.
Nyie
Hapo unasemaje?
Ah, tukibu
Wewe tulia hapo. Tulia. Wewe chizi nini?
Inaona mpo serious au?
Unataka tufanyaje?
Unatuonaje kwanza? Unatania?
Sawa.
Anachelewesha mkono vizuri huko. Weka mkono vizuri. Wewe puuza nini? Bwana mvua huko mbona anachelewesha wewe? Wewe mimi niko suruali.
Mambo gani bwana?
Hebu vua suruali.
Mambo gani?
Hebu tulia vizuri.
Ah!
Wewe huko. Vua.
Nani bwana? Nani baka kweli?
Nasema basi.
Ah! Sasa mambo.
Wewe weka vizuri.
Ah, ndio sasa. Mambo gani bwana?
Hebu tulia vizuri.
Ah?
Leo zamu yenu.
Ah.
Watu kutwa vichakani, machafuko mitaani, tena hawaelewani, mara katembea na fulani.
Kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu,
Oh, watu kutwa vichaka, oh, machafuko mitaani, ati hawaelewani, mara katembea na fulani.
kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu.
We mtoto, rudi hapa. Wewe unapita uwaoni wakubwa. Wewe hujui kusalimia?
Najua.
Una mchumba?
Sina.
Unajua kutongoza? Una demu? Sasa wewe demu huna, kutongoza hujui, tutakujuaje kama una magonjwa au huna? Sio unajing'atang'ata. Em, twende kwanza huko.
Mtoto unajua mimi nakupenda sana. Mtoto umeumbika, mtoto mashallah. Mtoto eh? Sasa mimi mzako nina sheri, zile barabara za kokoto zile zote namiliki mimi. Yaani ukinikubali tu unakuwa wife wangu. Nakuweka ndani, mtoto nakuwa eh.
Kweli?
Kweli sasa mimi nikuongopee?
Na hizo 2000. Unachotaka tu yani basi.
Mimi siwezi nikakuchezea wewe bwana. Mimi nikuchezee vipi? Eh? Mimi siwezi nikakuchezea.
Basi kama ndio hivyo mimi nimekubali.
Kweli?
Ndio.
Sasa mimi nitakuamini vipi kama umenikubali?
Ah, we mbwa. Hizo sheli ndo ziko wapi? Wewe kufuga ndevu tu wenyewe unaona mzito. Kazi kuongopewa dada wa watu. Esteli anakuongopea muongo. Wewe lini ukawa engineer kutengeneza barabara za kokoto?
Mbona siwaelewi?
Ah, utaelewa tu. Huyu dadangu muongo. Wewe muangalie tu alivyo, anaweza kuwa engineer. Muangalie vindala vyake vilivyo. Huyu ukipaona anapokaa huyu. Eh, yani sehemu anapolala.
Sasa sikia nikwambie. Siku nyingine ukiona Isu ukome kusimamisha.
Kwa mwanangu yuko ndio ulikuwa unakitaka wewe yani.
Sana.
Sikiliza mwanangu. Hizo habari za kuharibiana haribiana mdogo wangu nitakuja nikupasue. Alafu sio unaitikia nakupiga kichwa. Unabisha wewe. Staki. Ukinikuta kuna anga zangu kama hizi niache.
Wewe mwanangu ulivyonikuta kwenye anga zangu kwa na mshangazi suli niharibia.
Nakuelekeza hivi.
Kumbe moyo unauma eh?
Pisha bwana hapo.
Yaani ninavyokuambia wewe ni mwanamke mzuri sana. Mpaka hivi sasa ninashindwa hata niongee kitu gani, kwa sababu kila siku narudia yale yale. Maana sura unayo, macho mazuri, haki ya Mungu. Nikutumbue kwanza hivi vipele. Unatia dosari.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi za masiku.
Ah, safi. Vipi hali?
Safi, si wewe?
Safi kabisa. Vipi, unaendeleaje?
Ah, mimi sijambo.
Naona pilika pilika hizi.
Kama kawaida tu.
Ah, nisikilize dada. Mimi bwana kwa majina naitwa Mr. Mshamba.
Sawa.
Ni mwenyeji kidogo katika maeneo haya, lakini kidogo nina shida.
Sawa.
Kama ulivyojua umri wangu.
Ndio.
Na mimi kidogo ni mtu wa ibada. Sasa mizali nimekuona dada yangu, kwanza nimefurahi sana kwa kuwa wewe ni mtu wa imani Na imani kwamba wewe ni mtu wa imani.
Sawa, nashukuru.
Kwa muonekano wako tu wewe ni mtu wa imani. Mimi bwana, shida yangu natafuta mchumba.
Lakini nishaolewa.
Sina maana kwamba ni wewe. Dhumuni langu kubwa, kwa sababu nimekuona ni mwanamke mwenye kujiheshimu na unayejua dini. Mimi na imani kwamba nitapata mke sahihi kupitia wewe. Na imani kwamba utanitafutia mke aliyekuwa sahihi kwa upande wangu.
Kaka, mbona kama zoezi ni gumu sana. Unajua sasa hivi kutafutiwa mchumba na mtu inakuwa ni mtihani baadaye.
Dada, usijali hayo. Hayo mambo ya kizamani na yashapitwa na wakati kipindi hicho. Sijui unanielewa dada?
Unakuelewa?
Sasa hivi wenyewe wanakwambia ni digitali, mambo yanakwenda na wakati.
Sasa.
Sio mbaya, kwa sababu wewe ni mtu mwenye kujiheshimu. Mimi kaka yako nimekutunuku na nimekuona ni mtu sahihi kwa kunitafutia mchumba. Umenielewa dada?
Nakuelewa.
Na kuomba nisaidie, nakuomba nisaidie. Kama unavyojua mimi ni mtu wa ibada, na unapokuwa mtu wa ibada, ibada yako haiwezi kukamilika kama una mke.
Ni kweli.
Ina maana utakwenda obvious, mambo yatakwenda ovyo ovyo. Mwisho wa siku utakwenda kwenye vibanda vya wauza uza uza nini hizo, kutokana na haja zako jinsi zilivyo. Mwisho wa siku unapata aibu. Umenielewa sijui dada?
Mimi nimekuelewa, hata nimekuelewa vizuri tu. Ndio
Kwa hivyo naomba unisaidie dada.
tuseme inshallah Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Sawa. Lakini nyumbani kwangu unapajua?
Hapana, sipajui.
Upajui kwangu. Sio mbali na hapa nilipokuwepo. Labda tu nikupe namba yangu ya simu.
Sawa, nipe namba yako.
Tuwasiliane. Sawa.
07
15
15
81
81
13.
13. Ah, ni save nani?
Save tu Save Bisimba.
Bisimba.
Ndio maarufu sana.
Haya. Nakubipwa.
Haina shida.
Mbona haipatikani?
Niliweka chaji. Yaani ipo nyumbani kwenye chaji.
Ah.
Ila muda si mrefu itakuwa ipo hewani tu sababu nimenunua kwenye.
Basi hamna shida, mimi nitakutumia message.
Sawa.
Nitakutumia message.
Na wewe namba yako utatoka
Ah, namba yangu mwisho 78.
78.
Ehe, na mimi naitwa Mr. Mshamba.
Mr.
Kwa hiyo utasave kwa jina hilo.
Mshamba. Sawa. Haya.
Ah,
Haya bwana, nashukuru.
shukrani, nakutegemea.
Haina shida.
Haya.
Haya sawa.
Haya.
Haya.
Nimegundua familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio. Nimeamini familia zetu za leo zimekosa heshima, kila siku vilio.
Jamani, sio mimi nimemkosea nini? Watoto wangu wote jeuri. Huyu naye kanikana mbele ya watu, huyu naye namuuliza ananikalia kimya. Sio mimi nifanyaje? Ila huyu atanitambua. Atanitambua. Subiri.
Odi odi wenyewe. Odi odi.
Wapi unampeleka?
Odi odi wenyewe.
Wapi unampeleka huyu? Shetani mkubwa maruhuni wewe. Wewe si umenikana mbele za watu wewe? Nakuuliza, si umenikana mbele za watu? Leo hii unamuona Binazi wa maana. Rudi huko huko kwa Binazi. Sikutambui mimi. Hapa huwezi kukaa na ukai. Unaenda kwa mama yako. Nakwambiaje? Nenda. Shetani mkubwa wewe.
Wewe huyu si mamako. Mtoto nimemwokota huyu, mtoto anaumwa.
Kama anaumwa simpeleke hospitali. Hiyo hospitali utakuja kuokota vitu haviotekoteki.
Kwa nini unamhitaji?
Mamangu mdogo.
Mako mdogo. Kama mako, mbona amekuwa mkatili kama vile nawe ukiwa unaumwa?
Mamangu dada wa kalenda.
Anaenda kwa kalenda?
Kwa hiyo inavyoonekana ana matatizo ya akili kidogo, si ndio?